Na furaha. Yaani unajua siku zote kitu kama ulikuwa kwenye programu zako umekipanga, ukikipata furaha utakuwa nayo kwa sababu ulikipanga. Lakini kuna kitu hujakipanga kwenye programu zako, lakini by the way kimetokea tu.
Baba?
Pap! Wewe unakosa kuwa na furaha ya kutosha. Wewe umeamka asubuhi hata 100 una mfukoni, unaenda kuokota 500,000, utaendelea na safari? Asubuhi tu umeamka umeokota 500,000, hata 100 mfukoni, utaendelea na safari?
Safari narudi nyumbani kwanza nikaeke.
Na 500,000 mfukoni naenda wapi sasa? Uko nakokwenda naenda kufanya nini? Yaani naenda kutafuta hela na nishapata hela. Sasa uko naenda nataka kutafuta majanga tena. Nachukua hela yangu narudi nyumbani kuja kula kitoga. Kwa hiyo sasa hizi tunakula kitoga, wao sasa hizi wanakula makombo jalalani huko.
Bwana, wapinzani wenu kwa kila ukipita kushoto na kulia wanakuambia aondoke, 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 katufungisha, anashindwa kumpanga Kibwana Shomari. Shida iko wapi kwani kwa watani?
Sijaelewa aondoke nani? Wale nyuki? Uondolewe ule mzinga pale Chamazi au aondoke nani? Naomba unieleweke vizuri nikuelewe.
Aondoke kocha wao, anashindwa kufanya mabadiliko. Mechi ya kwanza wamefungwa goli 1 na Azam FC, na wao walishajipigia hesabu wakasema ya kwamba tukimaliza mechi na Singida, tukimaliza mechi na Azam, sisi ndo mabingwa rasmi wa msimu huu. Na Singida wamevuka kiwiko. Baba, kilichotokea kwa Azam FC unakijua. Baada ya kumalizana na Azam FC, kilichotokea tena dhidi ya Tabora unakijua. Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Si ana ngao ya jamii anayo ndani. Wewe unakataa. Na mpaka sasa hivi ligi inaendelea hii. Ukiulizwa bingwa mtetezi nani?
Kwa hiyo nyinyi mnakiri Yanga bingwa.
Yanga si bingwa ngao ya jamii. Na pia kwenye ligi kuu kombe limewekwa tena mezani, anaitwaje? Bingwa mtetezi anatetea tena. Anaweza akachukua.
Yanga bingwa?
Bingwa ngao ya jamii kwa sasa. Lakini kwa kwenye ligi alikuwa bingwa msimu uliopita. Sasa hivi anaitwa bingwa mtetezi, kombe limewekwa mezani tunatetea. Yaani kama ni kuku yule anatafuta kutaga, anahangaika anatafuta bugu akae wapi ili adondoshe yai lake. Kwa hiyo sasa ndio anatetea sasa. Anatafuta kwa kuweka yai lake. Chamazi kahangaika yai pale haliwezekani kukaa, uwanja ula moto litapasuka. Kwa hiyo sasa hizi tayari kashaomba aje KMC, pengine pale yai yake anaweza kaliweka pale lisipasuke. Sasa niwaambie sasa pale baharini yai haliwezi kukaa kwenye maji afu likatotoa watoto. Wewe yai unaweza kuweka kwenye maji likatotoa watoto. Wewe ushawahi kuona? Yai uliweke kwenye maji litotoe watoto. Unawatamia vipi pale?
Kwa hiyo yeye kuhamia pale?
Yaani sawa sawa na kenge kukimbia mvua afu anaingia baharini.
Sasa
Kenge kukimbia mvua afu anakimbilia baharini. Ndio hicho alichokifanya wao.
nini kitamkuta?
Mimi niwaambie tu wenye mamlaka uwanja, ule uwanja unajua ni wa serikali. Sio uwanja wa KMC. Ule uwanja wa serikali.
Halmashauri ya Kinondoni.
Ukizungumzia halmashauri maana ni mamlaka ya kiserikali. Sawa, ule uwanja sio kwetu sisi Simba, sawa, na sio wa Bwaga Bwaga, na sio wa Azam, na sio wa Namungo, sawa, wala Mtibwa Sugar. Kwa hiyo wao kuja pale sisi tunawakaribisha kwa mikono mitatu. Sawa, ila tuwaambie tu wenye mamlaka ule uwanja kuwakubalia hawa jamaa kuja pale KMC. Hawa unajua walipangishwa Chamazi kwa ajili ya kuishi, lakini mwisho wa siku wakageuza store. Wakaanza kuweka mkaa. Huwezi nyumba kifahari ukaweka mkaa. Nyumba ina tiles mpaka ukutani unaweka kuweka magunia ya mkaa. Sasa hao nawaambia, kwa hiyo mnakaribisha kuwa store. Maana lori sasa hivi nimeliona hapo, nimepita muda si mrefu. Linabeba magunia kutoka Chamazi linafaulisha, linapeleka KMC. Magunia ya mkaa sasa yanaelekea KMC. Kwa hiyo ule uwanja unaenda kuchafuka mara moja. Hautakuwa uwanja wa mpira tena. Kwa hiyo ile itageuka kuwa store ya mkaa. Kwa hiyo kama wamekubali kuwa store ya mkaa haina shida.
Nyinyi mtahama sasa.
Tukiona vumbi linakuja mpaka chumbani kwetu tutaondoka. Hatuwezi kukubali sisi kuchafuka wakati tunalipa hela. Tutakubali kuchafuka? Kwani unafikiri pale wanakokwenda wanaenda kulipa hela? Wameshindwa maisha. Kila siku unauza gunia moja moja.
Kwa nyinyi mtarudi Chamazi.
Kila siku unauza gunia moja moja wakati ushazoea kuuza gunia 30 mpaka 40. Wewe utaendelea store hiyo kuendelea kuuza mkaa?
Nyinyi wana Simba mtarudi Chamazi. Nyinyi wana Simba mtarudi Chamazi.
Kwani Chamazi kwetu sisi? Si Chamazi sio kwetu. Ukizungumzia watu wenye uwezo wa kupanga kwa hapa Tanzania ni sisi. Tumepanga nyumba nyingi sana. Mpaka Morogoro sisi tushapanga. Arusha tushai kupanga. Sawa? Sisi tutapanga nyumba yoyote ambayo tunaona inastahili, inaendana na sisi. Kwa hiyo ni kuahidi tu. Tukishaona ile mivumbi ya mkaa inakuja chumbani kwetu, sio moja kwa moja tuwezi kuchafuka ukatuharibia brand yetu. Sisi ni nyota tano bwana. Huwezi kuweka madini na mkaa pamoja hata siku moja. Dini na Tanzanite ukaweke na mkaa pamoja. Si unataka kulizalilisha? Kwa hiyo nawaomba viongozi wa klabu ya Simba, mkiwaona, kwa sababu malori yameongozana kama manne. Yale magari ya kizamani unayajua yale yenye pua ndefu tunahitaji fongos. Unayajua yale? Yana pua ndefu ya rangi ya blue, mengine ya kijani. Yana pua ndefu ndio saizi yanaongozana kutoka Chamazi yanaelekea Mwenge. Kwa hiyo nawaomba viongozi wa Simba, mkiona chumbani kwetu magunia ya mkaa yanakaribia chumbani kwetu, tuame. Tunatumia hela, hatuwezi kupata kifua sisi na mavumbi ya mkaa.
Tuame, hatuwezi kukaa sisi na magunia ya mkaa. Hiyo ni dharau. Kwa hiyo tukiona magunia ya mkaa amefika kwenye engo yetu, tuame. Lakini kama hajafika haina shida. Kwa sababu nyumba inayochafuka sio ya kwetu. Inachafuka nyumba ya serikali. Na wao wamekubali. Watoto wameshindwa maisha wanarudisha. Kwa sababu na wale si serikali. Haujui?
Najua.
Sisi ndo tunalipa hela, wala wanaenda pale bure. Wasidanganyane kama pale wanaenda kupanga. Wala wanarudi bure wale. Sababu nani wana serikali vile vile, wamebeba mwengi wa nchi wale. Sawa? Tunapanga sisi kwenye taifa hili sio wao.
Bwana Mnandi, kile kinachoendelea kwa mnyama Simba baada ya Young Africans kupoteza michezo miwili dhidi ya Azam na Tabora United ndicho ambacho kinachoendelea kuwakera sana mashabiki na wanachama wa Young Africans. Ahmed Ally amezungumza na ameweka bayana ya kwamba wiki hili mpaka litakapoendelea kutamatika ni wiki ya masimango, iendelee. Mwenye peji yake ya Facebook aendelee kuwakera, mwenye peji yake ya Instagram aendelee kuwakera, wenye kuwaongea vibaya waendelee kuyakera, kwa maana bado wana Simba wana furaha. Nataka nisikie kutoka kwako, makero yako ni yapi haswa kwa vijana kama hao?
Mimi kwangu hakuna kero, mimi kwangu ni sherehe tu. Sababu sisi saizi mtoko wetu ni nyimbo ya Harmonize. Saizi wasemaji wote wa vilabu 15 wanatembea na masabufa kwenye mabegi. Mpaka wanakela kwa mabosi zao. Wasemaji wote 15 wanatembea na masabufa kwenye mabegi. Sio unalijua hilo? Yaani wakifika ofisini mpaka mabosi wanakeleka. Muda wote mdundo na ngula pale ofisini, hata shughuli nyingine haziendelei.
Nyimbo inaimbwaje?
Oh, Yanga hii itafungwaje? Hii itafungwaje? Manara huyo, Manara huyo, wewe uogopi. Wewe uogopi. Sasa wewe nyimbo hiyo bosi anaweza kwa lala. Kwa hiyo sasa maofisini huko mabosi hawana amani. Nyimbo Harmonize inatumbuiza nchi nzima. Kila kona. Yaani ninavyokuambia hata ukienda bafuni kuoga, inawezekana umefungiwa kule redio ipo kule. Na nyimbo Harmonize mpaka bafuni unashereheshwa na nyimbo Harmonize. Bwana Mama Samia na jopo lako, hususan na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Bunge kule bungeni, tunawaomba mkae mjadili hili jambo. Huyu mtu mumtafutie helikopta maalum. Sababu kuna juzi kati nimeona na post hapa na helikopta ametua pale kwao pale Mtwara, ameenda kutembelea familia yake. Ile amekodi. Naomba asikodi. Apewe helikopta maalum special kwa ajili ya kutembea kwenye nchi yoyote ikiwezekana kwenda kutumbuiza. Sababu nyimbo ametoa tamu sana. Wewe nyimbo rafiki yangu wenyewe wenye nyimbo yao wamefurahia miezi mitatu tu. Saizi imesha expire kwa waitaki. Kuna mtu nimeona kuna clip moja mtandaoni, kuna mtu kaifungulia akaja akapiga kofi redio ile. Piga kofi redio imekaa kimya. Anauliza hii nini? Hii nyimbo alikuwa anasherehekea saizi anapiga kofi redio. Sasa redio inakosa gani? Baada ya kutoa kile kimemori kilichokuwa mule anapiga kofi redio. Sasa anaionea. Kwa hiyo jamani, mnaotengeneza redio zinaharibika mchini. Redio zinavunjwa huko. Yaani mtu akisikia nyimbo anapiga kofi, mwingine anagonga na nyundo. Kwa hiyo redio jamani zinaharibika. Tunaomba mnatutengenezea redio mwe makini. Redio zenu zinakufa mtaani. Wewe ukikuta redio kwa vipande vipande jalalani usishangae. Ishavunjwa wewe na wananchi.
Wao wanachokidai na wameenda kwa kina, wanasemaje? Hawaumii kufungwa na Azam wala kufungwa na Tabora kwa sababu hawapo watu wa kuwasema, ila nyinyi wao kuwafungeni nyie, masimango yanaendelea kama kawaida. Na leo nimeona wameposti asubuhi na mapema, wakaposti zile mchezo wa 5-1, wakaposti lile bango la 2-1, wakawaambia wananchi tunakumbuka hii.
Unaambiwa siku zote kulu nafsi zalika limauti. Sawa eh? Kila mja aliyokuja hapa. Sawa eh? Na pia ataonja tu maiti. Hakuna mwanadamu alioumbwa pua yake kaangalia juu. Kwa nini tumeumbwa pua zinaangalia chini? Umekuja na hapo chini utarejea. Kwa hiyo naamini muda wao umefika wa kuingia kwenye hiyo ardhi. Ila wao walijiaminisha kwamba wamekuja tu hapa, wameshuka tu duniani. Hiyo mitume tu ambayo imeshuka na Mwenyezi Mungu kuja kutuongoza sisi sehemu sahihi, naye haipo yote duniani. Na mitume ilikuwa mingi tu, haipo hapa saizi. Tumebaki sisi. Sasa wewe nani usiondoke? Kama hiyo mitume iliyoletwa kaja kutusimamia sisi yote haipo, wewe mwili wako nani? Mpaka utambe. Kwa hiyo muda sasa umefika na wao kuonja maumivu ya ardhi. Saizi wanaonja. Naomba siku zote malipo ni hapa hapa, haela kuhesabiwa. Wamtafute Kayoko alipo na jopo lake lote, wakawaombe lazi. Jamani, chonde chonde, wapeni Simba goli zao zile tatu na pointi zao tatu. Mimi niwe salama na nyinyi mwe salama. Na kama wakishindwa kulifanya lile, watapigwa, watakandwa. Unajua mpaka sasa hivi mashabiki wa wananchi wengi wanagongwa na bodaboda barabarani. Unalijua hilo? Unajua sababu?
Washapigwa manundu matatu na nyuki. Nyuki anagonga vibaya. Kuna nyuki wanakaa kwenye mizinga, lakini hao wameyakanyaga, wamekutana na nyuki wanakaa kwenye vichuguu. Unawajua? Au nyuki wakagi kwenye mzinga hata siku moja, hawataki kuwa kwenye mzinga. Ndio nyuki wakali wanaongoza kuliko nyuki aina yote. Sisi kwetu tunamuita lukokwa. Wanakaa chini. Hao wakiamua kukufukuza saizi hapa, hata uingie baharini ukizama wanakusubiri, ukiibuka unao unagongwa. Kwa hiyo ndo nyuki waliokutana nao pale Chamazi. Hivi leo hii wao wana maji uwanja. Ule uwanja una tope. Au una vichuguu pale ule uwanja?
Hamna.
Ah, Azam FC kafungwa mechi mbili na wananchi pale. Mara mbili pale kakajaga kapigwa pale. Sawa?
Nakumbuka.
Vita ya Burundi, vita ya Burundi.
Mayele.
Goli 10 wamefungua uwanja gani?
Ule ule Azam Complex Chamazi.
Eh?
Ule ule Azam Complex.
Ule ule. Tabo nani huyu Pamba kafungwa wapi goli 4?
Pale pale Azam Complex.
Sio pale.
KMC pale pale pale.
KMC kafungwa wapi? Sio pale. Sasa wanahama kwa kigezo gani?
Kufungwa na Azam, kufungwa na Tabora.
Ah, nyuki. Nyuki waliokutana nao sio uwezo wao. Ndio maana nimekwambia ukimwona mshabiki sasa hivi kagongwa na pikipiki, kamwangalia sio wa Simba huyo. Mwangalie mara mbili, ukimwangalia usoni utaona tu kwenye macho yake haoni. Nundu hizo. Au nyuki wana hatari, akikugonga hata akikugonga kwenye kidole cha mguu unavimba jicho. Nyuki sio kugongea papa, hata akikugonga kidole cha mguu unavimba jicho. Au nyuki ni hatari. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ikiwezekana muongeze mizinga. Sawa eh? Muongeze mizinga. Inawezekana hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tukapata shida siku.